Malango ya kuzimu hayatalitingiza hilo kanisa. Na ni kumaanisha pia kanisa ambalo limejengwa na kujengeka, limejengwa katika msingi wa kumjua Mungu ni nani. Kama kanisa halijui Mungu ni nani, mtakujaga tu kanisa ni kama nini? Ni kama semina ya wamama, ile chama ya wamama. Mnakuja mnaiba, mnasifu, ibada inapita. Wale waliingia na magonjwa wanatoka nayo, wale waliingia wakiwa wamefungwa wanarudi wakiwa wamefungwa. Lakini huo hauko mpango wa Mungu kulihusu kanisa. Haleluya! Biblia inasema he have given the church all power and authority. Na kumaanisha tukimjua Mungu tufunuliwe kama Peter ya kwamba kweli Yesu alikuwa mwana wa Mungu aliye hai. Then katika sisi kanisa la Mungu litajengeka. Sema amen. Sema kanisa la Mungu litajengeka. Na kanisa la Mungu likijengeka ndani yangu inamaanisha ya kwamba tutatembea na nguvu, maana Biblia inasema even the gates of hate will not overcome it. Mnajua ni kwa nini tunapigwa na magonjwa? Ni kwa sababu bado hatujaelewa huyu Mungu wetu ni nani. Haleluya. Ukielewa Mungu ni nani, magonjwa yote inakuanga chini ya miguu yako. Sijui kama ninaongea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkielewa kanisa ni ya kina nani, tukimjua Mungu wetu ni nani, hata serikali, na mimi ni mmoja ambaye tumeajiriwa na serikali, lakini niko pande zote, niko kwa kanisa na kwa serikali. Hata serikali itakuwa chini ya kanisa. Sijui kama I am communicating. Hello? Lakini mpaka tumjue Mungu wetu ni nani. Haleluya. Unajua huwa tunaabudu, lakini watu wengi huwa wanaabudu kitu hawajui ni nini. Wengine hata huwa wanaimba juu ni wakati wa kuimba. Praise and worship, wengine worship kwa sababu ni kipindi cha ku praise and worship. Lakini tukimjua Mungu wetu ni nani, na tujue anatupenda, na tujue anatamani ashuke akae na sisi, uwepo wake udumu na sisi. Anytime unashika hiyo mic, unainua mikono, uwepo wa Mungu unashuka, kwa sababu unajua Mungu wako ni nani. Haleluya. Na unajua katika Acts chapter number 17 kuna watu walikuwa wanaabudu Mungu lakini hawajui ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi utatufungulia Acts 17 verse, I think tunaweza anza verse 28. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 17. 17. Aha. Okay, tumekimbia sana. Anza verse 23. Anza verse 23. Haya, thank you. Huyu ni Paulo, wacha nipatiane mwongozo. Huyu anaitwa Paulo. Na Paulo alikuwa anasema vile alitembea katika mji fulani. Wacha tuone yale mambo alikuta. For as I walked around and looked carefully at your objects of worship, I even found an altar with inscription to an unknown God. Ha. Ehe. Now what you worship as something unknown, I am going to proclaim to you. Umesikia? Biblia inasema ya kwamba Paulo akatembea katika mji, akakuta katika huo mji kila mtu huabudu yule miungu ama Mungu anajua. Lakini carefully, katika kutazama kwa umakini, akakutana na watu wengine walikuwa Yesu wanaabudu, lakini wanaabudu Mungu hawajui. Unajua ni kwa nini? Walikuwa wamesikia kuna Mungu akina Paulo wanaabudu, kuna Mungu sijui Yesu Kristo alikufa msalabani, huyo ndiye Mungu ako na nguvu, na hawako wanajua huyo Mungu ni nani. Kwa hivyo wakaandika, ni kama hapa vile mumeandika EABC Nkobo. Sasa wao wakaandika to an unknown God, kwa Mungu ambaye hatujui lakini tunamwabudu. Hata hivyo ndivyo tuko katika kanisa. Hello?
Mimi nimeenda kanisa, tumeenda kuabudu huyo Mungu, Mungu mwenye hata hatujui. Lakini tunajua, yani ni kama huwa tunabahatisha. Tukiomba tunaweza pokea na si lazima tupokee. Tunaweza ponywa na si lazima tuponywe. Guess what? Hatujaelewa Mungu na ndio tuelewe patterns. The eternal patterns zake vile huwa zinafanya kazi. The divine system yake vile huwa inafanya kazi. The divine strategy yake vile huwa inafanya kazi. Wakaabudu Mungu anaitwa to an unknown God. Ndio Paulo akasema, wacha niwahubirie kuhusu huyu Mungu ambaye hamjui. Sema ni vizuri kumjua Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aha, hebu enda verse 24. Inasema nini? The God who made the world and everything in it. Okay, akaanza kuelezea na akamwambia ya kwamba hata hekalu lake ama his temple haijengwi na mikono ya wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hawezi kutoshea kwa hekalu. Haleluya. Na hata sisi tunajua ya kwamba kuna mahali Biblia inasema ya kwamba God is looking for those who will worship him in truth and in the spirit. Lakini kumbuka kabla hiyo verse iandikwe, Yesu alikuwa amesema nyakati zinafika ambapo nyinyi kama Wasamaria hamtaenda katika milima na wengine hawataenda katika Yerusalemu kuniabudu huko. Haleluya. Lakini akaendelea kusema ya kwamba waabuduo wa kweli ni wale watakaoniabudu katika roho na kweli. Kumaanisha the people that really know their God hawatagoja Sunday ndio wamwabudu Mungu. Haleluya. Hawatagoja kwenda Yerusalemu na hamtaanza kwenda cave. Huku mko na cave mnaendanga kuomba. Yeah? Ukiweka tumaini lako kwa hilo cave, umeanza kuabudu cave. Ukisema mimi maombi yangu hujibiwa wakati nimeenda kwa milima. Milima ni mizuri, endelea kwenda kuomba, lakini usiweke tumaini lako katika. Anza kumwabudu Mungu mpaka in your kitchen ukipika ugali. Rebo shaka tiribo le karaba boze kata zi ukichonga ugali. Haleluya! Kwa sababu huyu Mungu ni Mungu ambaye tunamwabudu katika roho na kweli. Haleluya! Hii building, it is just one of a way kuonyesha ya kwamba we are devoted to God and the power of fellowship. Lakini zaidi ya yote, ningependa kuona Wakristo ambao hata wakiendesha magari, wakienda kazini, wanaenda wakimwabudu Mungu. Mimi kama askari nikiwa nimebeba bunduki yangu, ninaenda nikiabudu Mungu. We unaona huyu askari ni kama ametokwa na wazimu, ati huyu ni mmoja wa wale wamepigwa na depression, lakini kumbe hujui ninajishikanisha na mbingu. Haleluya! The people that know they are God. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua katika Daniel chapter 11 verse 32b. Daniel 11 verse 32b, na ndio nimalizie. Ile saa inasema ni saa ngapi? Saa 4 na ama okay. I think nitaletewa simu ile naweza angalia. Ndio nisipitishe wakati. But nilikuwa nasema hivi, Daniel 11 verse 32b. Biblia inasema ya kwamba that the people that know their God, they shall carry out great exploits. Hii yako inasema they will firmly resist him. Nimejua hiyo, lakini there is another version inasema ya kwamba the people that know their God, they shall carry out great exploits. Na njia ingine na version zingine zinasema the people that know their God, they shall be men of action. Kumaanisha kama wewe ni Mkristo and you are dormant, you don't know your God. Kama wewe unakujaga kwa kanisa kukaa peke yake, uhudumiwe, utoe sadaka, tukutane Sunday, you have not known your God. Kama ni huyu Mungu tunaabudu, bado hujajuana na yeye. Mpaka utafute Mungu na ujue umeitwa wapi katika kanisa. Wengine we are not men of action, na kwa hivyo mwaka huo unaisha kama hatujaleta mtu hata mmoja katika ufalme wa Mungu. Mungu atusamehe. Na tunasema tunamjua Mungu. Hatumjui. Mwaka inaisha, hakuna mtu hata mmoja umehubiria akaokoka akakuja kwa ufalme, hata akakataa. Basi hata tuseme hakuokoka, akakataa.
We have not known this God. The people that know their God, they shall be men of action. Nataka tu niwasaidie basic things. How can you know your God? Unaweza mjua Mungu wako kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu cha kwanza, you know God by his names, majina yake. Are we together? Unajuanga Mungu through his names. Jehova Rafa ni Mungu wa nini? Jehova Rafa ni Mungu wa nini? Hii kanisa mtanifurahisha. Hampendi kuongea. Jehova Rafa ni Mungu wa nini? Wa uponyaji. Jehova Shalom, Mungu wa nini? Wa amani. Sasa sikiza, wakati unaombea amani Kenya, kwa sababu unamjua Mungu wako, hutaenda na dimension. Hutaenda na dimension ya Jehova Rafa. Ati Jehova Rafa, tunaomba utupe amani Kenya. Wewe ni Jehova Rafa, wewe ni Jehova Rafa, hata uzunguke mara saba, kwa sababu the dimension ambayo unaitisha si ya amani. Haleluya. Lakini ukisema shalom, I declare shalom to Kenya, shalom to Meru, shalom to Embu, shalom in every county in Kenya. Unaachilia Mungu wa amani. Then unashikanisha na scriptures zingine za amani na unaendelea kuomba. Then you are praying in the right manner. Bwana Yesu asifiwe. Knowing your God. Na sasa pia God can introduce himself to you with a name. Na jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua alijitokeza kwa Abrahamu wakati alitoa ile kondoo kama Jehova nini? Jehova Jireh, the God who provides. Si ni kweli? Na kwa hivyo ungeambia Abrahamu ya kwamba God does not provide, hauwezi mtoa kwa huyo Mungu. Ni kweli ama ni uongo? Kwa sababu alikuwa amekutana na dimension ya a God who provides. Mimi around 3 to 5 years ago, Mungu alinitokea. And by that, kupitia hiyo situation, I saw a God who loves me. Hallelujah. Sasa hata ukuje unihubirie, hata unipake mafuta, ile anointing, ama uniletee kifagio niende nayo kwa nyumba yangu, uniambie Mungu hanipendi, hiyo ni uongo wako. Na you see that dimension ndio imenisaidia kumwishia yeye, kwa sababu I always know that God loves me. Aya, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua Mungu ananipenda sana, ya kwamba anaweza simamisha wachawi wote wako kwa sababu yangu. Me personally, ninajua Mungu anaweza simamisha kazi na ingine na ingine, kama vile alisimamisha tukikuja hapa sababu yangu, kwa sababu ananipenda. Haleluya. Ninajua ya kwamba ninaweza ingia gari hata ambayo adui alikuwa amepanga kumaliza watu wote, lakini kwa sababu nimeingia hapo, that mission of the enemy is aborted kwa sababu niko pale. Sijui kama mnanipata. Hallelujah. You can know God through his names. Hallelujah. And to every generation Mungu anajidhihirisha na jina lake. Ha? Alitokea Musa. Musa akamwambia ya kwamba I am who I am who I am. Bwana Yesu asifiwe. So we can know God through his names. Na sitaki kusoma sana kwa sababu ya time, utaenda usome Exodus chapter number 3 verse number 14. Number 2, you can know God through Jesus Christ. Are we together? Na ninataka niwasomee scripture ambayo iko katika kitabu cha Colossians chapter 1 verse 15. Wakolosai 1 mstari wa 15. Inasema he is the image of the invisible God. The firstborn over all creation. Bwana Yesu asifiwe. Na inaendelea kusema for by him Were created. Unaona sasa hii ni story ya Yesu. So inaishikanisha na inatuambia ya kwamba ni kupitia Yesu Kristo vitu vyote ziliumbwa katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa he is the direct image of the invisible God. Yule Mungu ambaye hatuoni, tukitaka kumuona tutazame nani? Tutazame Yesu. Tuko pamoja kanisa? Na Biblia inasema katika John chapter number 14 verse 6 inasema ya kwamba no one comes to the Father apart through me. Si ni kweli? Kwa hivyo kama unataka kumjua Mungu Baba lazima upitie kwa nani? Kwa Yesu. Sijui kama kuna watu wanasoma kitu. Najua mafunzo nayo wakati mwingine huwa gumu kidogo. Sasa saizi haturukaruki kwa crusade. Saizi ni kukaa chini, yani one by one. Bwana Yesu asifiwe. Haya, you can know God. Aha, number 3. Nataka nimalizie. You can know God through experience and through encounters. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukupitishia kwa hali kama familia, hata kwa ugonjwa, ndio ujue Mungu huponya. Mungu hata anaweza achilia ugonjwa ambao watu husema haiponwi, then akuponye. Then through that experience utajua Mungu anaweza ponya. Tuko pamoja? Mungu anaweza sababisha biashara yako ianguke kabisa. Wakati umeisha, wakati you don't have hope, wakati umefika mwisho, Mungu afanye kitu from nowhere, pesa zikuje na uinue biashara ingine kubwa kuliko hiyo. Mungu anakufunza through experience yeye ni nani. Na kumaanisha si kila kitu kinakuja kwa maisha yetu tunastahili tulielie. Tuko pamoja kanisa? Through experience, mapito ambayo Bwana amekupitishia. Haleluya. Kama mimi Mungu amenipitishia kwa mapito mengi, ndio nijue yeye ni nani. Maana ukiona hawa watu ambao wamebeba utukufu na nguvu za Mungu, ukiwatoa nguo you will see scars ambazo wamepitia. There is no glory without a scar. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo through experience number one itakufanya umjue Mungu ni nani. Na kwa hivyo katika kila jambo unalopitia, hebu kuchunguza Mungu katika hii hali anasema nini na ako wapi. Maana hakuna hali iwe baya ama nzuri ambayo Mungu hayuko. Biblia inasema hata tupitishiwe katika maji mengi, ako pamoja na si? Hata tupitishiwe katika moto. Mungu hasemi ya kwamba ukipitishiwa kwa hiyo tunnel ataruka akugoje the other side. Anasema hata ako pamoja na wewe hata katika huo moto. Through experience. Experience wanasemanga he is a good teacher. Bwana Yesu asifiwe. So experience inaweza kufanya utumikie Mungu maisha yako yote. Unaona kabisa mtoto wako ndio huyo anakufa, hata madaktari wanakuambia huyu anakufa ama hata amekufa. Na baada ya kukufa unaomba ombi, mtoto anafufuka. Kutoka hapo watu wakikwambia ati Mungu huwa hafufui, uongo. Ni kama Mary Magdalene umwambie ya kwamba ati Mungu hana uwezo wa kupatia mwanamke mimba bila mwanaume. Utakuwa unajaribu yani ni kazi ya bure unafanya, kwa sababu yeye kwa hiyo dimension ashaingia na ashaelewa. Number 2, nimesema through encounters. I just want to speak in a simple manner. Kanisa tumekuwa watu ambao hatutafuti Mungu mpaka tuingie katika dimension ya encounters. Encounter with the word of God, kitu cha kwanza. Neno la Mungu litakusaidia pia ujue Mungu ni nani. Wakati unasoma unakutana na Mungu. Unasikia sasa hili neno si story ya the Old Testament na the New Testament. Unasikia hili ni neno langu la wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Encounters with the Holy Spirit. Ukikutana na Roho Mtakatifu akujaze ama akuweke chini ukiwa kwa room yako. Hata ukikuja usikie kanisa zingine zinasema hakunaga Roho Mtakatifu, wewe utashughulika na wao. Are you listening to me, church? Kwa sababu ume encounter the Holy Spirit. Hello? Yes, and you can go deeper and deeper. You start having visions. Encounters with vision. Mungu anakuamsha, anakuonyesha kitu.
Na hiyo kitu inatokea mara ya kwanza vision, baada ya mwingine vision, baada ya miezi 3 vision. Vision zikikuwa pattern katika maisha yako, umejua Mungu ni nani na hauwezi doubt Mungu katika maisha yako. Mnanisikia kanisa? Si wale hawa hiyo dimension muingie katika jina la Yesu. Si muingie katika jina la Yesu. You start having divine dreams. Si kuota tu ukikula ugali, si kuota tu ukikibishwa. Haleluya. Na ukinyongwa. Tunataka watu ambao anaamuka yeye ako kwa praise and worship, anaona vile ibada itakuwa na anasikia zile nyimbo ambazo Mungu anataka ziibwe. I'm talking about encounters. Ni kama sasa sisi tumeingia hapa, tulikuwa tunacheka tu hapa na mtumishi, maana madam wakati anaibisha nyimbo, sisi tayari tu wakati tuliamka mapema, Mungu alishapeana huo wimbo. And we were just singing it. Na tunasikia nguvu za Mungu in the house. Na tunaendelea kuimba, tunaendelea kumwabudu Bwana. Wakati tumefika hapa, madam ana confirm tu. Na sisi ni kuweka nini? Tick. Hallelujah. Encounters. See, let me tell you people, the Spirit is one. Na kama huyo roho ako ndani yetu na ndiye atanenea pastor ahubiri Sunday, unataka kuniambia huwezi elewa ni nini kitahubiriwa Sunday? Let me tell you, kuna dimension ukiingia asubuhi ukiamka unasikia Mungu anakupeleka kwa scripture fulani, zinaitwa encounters. Wakati unafika kwa kanisa, pastor anahubiri, anahubiri, we unacheka tu. Kwa hivyo hata kupokea itakuwa rahisi. And you go deeper and deeper, you start having encounters with the ancient men of old. Hallelujah. Sasa hapo Roho wa Mungu ndiye anakufunza topic. Sijui kama mnanisikiza. I'm telling you the vitu ambazo hata kama sijaingia fully, ni vitu ambazo nimeonja na nikaelewa na nikajua. You start, yani unatokewa na mtu anakukalisha chini, anaanza kukufunza. Unaanza kufunzwa. Haleluya. Kuna wakati attack zilikuwa mingi katika maisha yangu na hata watu wakawa napanga vile ninawezaisha. Then a man came na nilikuwa nimesahau hiyo scripture kabisa. Then he took me, I think in Psalm 118 verse 17. Akawa anasimama na kunifunza na kunielezea Psalm 118 inasema, "You shall not die but you shall live to declare the works of the Lord." Sijui kama mnanipata. Unajua hiyo ni tofauti na kuhubiriwa hapa kwa madhabahu, maana umetokewa nikaamuka nikaenda kwa Biblia nika confirm nikaona yenyewe ni hiyo scripture na ni ukweli inasema hivyo. Sasa hata wachawi waseme tutakuua, mimi I walk confidently kwa sababu ninajua there is a covenant in me that there is no man can kill me before my time. Sijui kama mnanielewa. Encounters with the power of God. Encounters with generals, the generals of God. Sijui kama mnanipata. Yeah. Kama wewe umeitwa katika dimension ya teaching, unakuta the generals either wa Kenya ama katika dunia mzima wanakutokea usiku na wanakwambia hivi ndivyo huduma hufanywa, ama mambo haya yako mbele yetu, fanya hivi na hivi. Na ninawaambia mambo kwa sababu Mungu atawaingiza huko. Haleluya. Na kwa sababu hili ni kanisa la mwisho, mpaka tutembee na hizo dimensions. Haleluya. Encounters with the angels. Watu wanasikiaga tu kuna malaika. Kai, si Mungu akupe tu siku moja. Leo ninaomba katika jina la Yesu. Ukienda ulale tu malaika wakutokee. Katika jina la Yesu Kristo. Waanze kunena na wewe. Ujikute unaomba in tongues. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na that is how we shall become a strong church. A church that knows their God. Ya kwamba hata ukitokea katika ile crusade, unajua hauko peke yako. Unajua there is angels that are backing you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa tuko peke yako, why? Ile mahali tumehubiri shetani angekuwa ametumaliza. Haleluya. Tumeenda hata huko Lamu kwa Waislamu. Wanakuja usiku wanatuambia huku hamwezi hubiri. Haleluya. Sasa unataka kuniambia ningekaaje mwaka mzima Lamu mahali kuna Alshabab?
Maroho sijui zingine zinakuinukia zinakwambia huwezi hubiri huku kwetu. Wakati mmoja tukapanga crusade last year, walikuwa wanatuma vitu zinakaa wanyama. Na kuja inakanyanga hema pu pu pu, ukiamka unashindwa hiyo crusade nitafanya ama tutaenda kuuawa kwa crusade jameni. Bwana Yesu asifiwe. But the encounters, they will strengthen the church. Sijui kama mnanisikia. They will strengthen you to know your God. Hata wakati mchawi atakuinukia kwambie haki naenda kukuroga, utaanza kushtuka, utacheka. Utacheka, unamwambia sasa huyu, unamwambia nimekuhurumia, otherwise ningekwambia ukufe saa hii, lakini kwa sababu nataka uishi, uone Mungu akiniinua na kunipeleka kwa mataifa, nimekuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Simameni katika jina la Yesu. Ambia Bwana ningependa kukujua. Fungua kinywa chako katika jina la Yesu. Ambie Bwana ningependa kukujua. Ambie Bwana nisaidie kukujua katika jina la Yesu. Ambie Bwana ningependa kuingia kwa hizo dimension zote. Mwambie nikujue kupitia Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ningependa kusikia kanisa ambalo linafungua kinywa na kuomba. Usiniangalie. Ambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana that I may know you and the power that resurrected Jesus from the dead and the fellowship of his sufferings. Kiri kwa kinywa chako ya kwamba unakubaliana na Yesu kukuhusisha katika kufa na kufufuka kwako. Yesu, ninakubaliana. Ninakubaliana na neno lako. Oh, katika jina la Yesu. Ribo shekerebo zekerima angradese. Baba, ninakushukuru kwa sababu katika kanisa hili kuna watu wanaingia katika dimension ya encounters with the Holy Spirit, with the power of God, oh, with the angels, with the men of old, with the generals of God, katika taifa la Kenya na katika dunia mzima, katika jina la Yesu. Baba, naomba ukatusaidie. Tumekataa kuwa Wakristo walegevu, watu ambao wanabahatisha wewe Mungu. Wachawi wanajua nguvu zao, lakini sisi kanisa tumeshindwa kujua nguvu zako. Tutetee siku ya leo, tutetee siku ya leo, tuingize Bwana katika hizo levels asubuhi ya leo kama kanisa, ndio hata tukitoka mahali hapa tuwe watu wengine, tuwe watu ambao wamebadilishwa katika jina la Yesu. Rebo shere babo sianta rebo. Oh, tumekuja kwako kulitukuza jina lako, maana wewe watosha, wewe furaha yangu, wewe watosha. Bwana, nimekuja kwako kuliinua jina lako. Rebo shakara babo sekere baba. Wewe watosha, wewe furaha yangu, furaha yetu, wewe watosha. Bwana, tumekuja kwako kuliinua jina lako. Bwana, wewe watosha, wewe furaha yetu, wewe watosha. Bwana, tumekuja kwako. Sema kulitukuza, kulitukuza jina lako. Maana wewe Yahweh, maana wewe Tukisema e Bwana, atuokoa kutoka mauti. Tunakubaliana umetuokoa Jehova. Tunakiri e Bwana, tumeona uwezo wako. Wewe wako. Inua Mungu sasa ukimaanisha, mwinua Mungu ukimaanisha, sema twainua
Mikono yetu
tukisema e Bwana, ushakala
atuokoa kutoka mauti.
Haleluya, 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 haleluya.
Tunakiri uwepo wako, wewe watosha.
Ningependa niombee watu ambao hawajai kutana na nguvu za Mungu, hawajui nguvu za Mungu ni nini, hawajui Holy Spirit ni nani, hawajui what is the power of God.